Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mzee mzima Lukamba ameingia katika sintofahamu katika ukurasa wa Tanashadonna Oketch, na wengi wamehoji kuona kwa nini Lukamba amekuja kwenye peji ya Tanashadonna Oketch. Huyu ni mtu wa karibu zaidi na Simba, na kiukweli ni mtu ambaye yani Diamond anapokuwepo basi na yeye huwaga anakuwepo kwa sababu ya kupiga picha na vitu vinginevyo. Na Tanasha siku ya jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa ambako aliweza kutimiza miaka 26, na katika ukurasa wake wa Instagram tumeweza kuona mambo mengi sana, lakini kama bado hujaangalia au kuona basi hapa nimekuwekea video kadhaa zilizopita kuhusiana na yeye kuweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na Tanashadonna Oketch jana aliweza kuweka picha akionekana yupo katika studio, ambako katika picha hiyo tunaona the way ambavyo amepiga picha hiyo akiwa ndani ya studio. Nadhani hii ni photoshoot, lakini mazingira yanafanana kabisa kwamba hii itakuwa ni studio. Na baada ya kupiga picha hiyo pale chini akaweka plus 1, maanake mwaka mwingine, yani ameongeza mwaka mwingine. Sasa Lukamba akaja tena, akaja kwenye ukurasa wa Tanashadonna Oketch na kuandika happy birthday. Happy birthday. Na baadaye akasema na mbele pia akaandika my age, kwamba ni umri wake, yani Lukamba pamoja na Tanashadonna Oketch ni wana umri mmoja, yani manake wanalingana. Sasa sintofahamu zikatokea sasa, ambapo mmoja akasema kwamba you mean she is your age mate, ushamba nayo my G, ndo nini au sio? Mwingine akasema kwamba hypocrite, acha ujinga, family ya wanafiki, leave our Tanasha alone, kwamba acheni unafiki au sio, kwamba huyu atakuwa ametumwa, ni unafiki tu. Aya, mwingine akasema kwamba hata ulioandika ni nyumba nyumbu, we ndio unajua uhusiano wao. Aya, huyu inaonekana amemjibu. Akasema, mwingine akasema kwamba Lukamba ametisha sana au sio? Haya, hapa naona kuna ubishani ingawa hautuhusu sana. Kwa hiyo Lukamba ambaye ni photographer wa Diamondplatnumz alisema kwamba analingana na Tanashadonna Oketch, means kwamba ni kama age mate au sio? Ni age mate ambayo wanalingana au sio? Sasa ni kama mashabiki wakasema kwamba huyu inawezekana kabisa kwamba ametumwa na familia ya WCB kumjulia hali Tanashadonna Oketch. Kwa nini aweze Lukamba kuja kuandika vitu kama hivi? Kwa nini yeye Lukamba aweze kuja kumuishi birthday Tanashadonna Oketch? Sasa hapa imechezwa sarakasi moja na azono kwamba inasemekana Zari hataki kuona Diamond akiwa karibu na Tanashadonna Oketch kwa sababu ni dharau na pia haiwezekani kwa namna moja ama nyingine. Diamond alichokifanya akachukua simu ya Lukamba na kuandika happy birthday. Means kwamba Diamondplatnumz ana mahusiano ya siri na Tanashadonna Oketch. Na hiki kitu kinawezekana kabisa kwa sababu Lukamba yuko kule nchini Marekani na Diamond yuko kule nchini Marekani. Kwa hiyo lolote analolifanya Lukamba kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na watu wakubwa na wa maarufu kama Tanashadonna Oketch, lazima kwa vyovyote vile atakuwa amempa simu Simba au atakuwa amefuata maelekezo kwa Diamond, kwa sababu tunaona hata Romy Jons tulikuwa tunaona alikuwa na comment shemeji unaendeleaje na vitu kama hivyo, watu walikuwa wanamzingua kweli na kusema kwamba huyu atakuwa ni mnafiki. Lakini sasa kama hujui ni kwamba Diamond anafanya haya yote kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kumfikishia ujumbe Tanashadonna Oketch, na pengine atakuwa na chati na Tanasha kupitia.
Simu ya Lukamba kwa sababu hii ni siri ambayo inawezekana ikawa inajificha, watu wengine wasifahamu, kwa sababu the way ambavyo Lukamba ameandika, maana yake kabisa ni kwamba kuna kitu ambacho Diamond anatamani kuwa karibu na Tanasha, lakini sasa shajifunga kwa Zari. Kwa anachokifanya anatumia simu ya Lukamba kwa ajili tu ya kuweza kufikisha ujumbe wake. Na hii sasa ni kwamba watu bado hawajasanuka, lakini ukweli ni kwamba Lukamba hawezi kuandika au kumtakia heri ya kuzaliwa pasipo maelekezo ya Simba, kwa sababu Simba bila kupata maelekezo kutoka kwa Simba, maana yake ni kwamba pengine unaweza hata ukamdhalilisha au yeye pia inaweza kuwa inamshushia brand, kwa sababu kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kama ni mtu ndani ya kampuni ili kwa ajili ya kuweza kunusuru au sio kunusuru kampuni na vitu kama hivyo, ili iweze kwenda sawa sawa, kwa sababu kuna watu ambao hautakiwi kuwahusisha katika kampuni ya WCB. Na tunaona huwezi kumsifia Alikiba au Harmonize katika kampuni ya WCB kwa sababu wale ni washindani, wale ni competitor wa WCB. Kwa ndio maana tunaona Lukamba anafuata maelekezo, asingeweza kumuishi birthday na kuweza kuandika vitu kama hivyo pasipo maelekezo ya Diamond. Kwa hapa inawezekana kuna mahusiano ya siri, na mahusiano haya inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ametulia kimya kwa sababu mambo mengine huwa yanaenda taratibu taratibu. Inaonekana kabisa kwamba Lukamba aliweza kumuishi birthday TANASHADONNA Oketch, lakini lazima kwa vyovyote, kwa sababu yuko pembeni kabisa na Simba, inawezekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho ameambiwa hata na mameneja, kwa sababu tunajua pale kuna Babu Tale, kuna Sallam SK, no, kuna Babu Tale, meneja ni mmoja tu alienda kule ni Babu Tale. Kwa hiyo anaweza pia kaongea pia na mameneja wengine kwa sababu inawezekana pengine kwa kuweza kuandika vile pengine inaweza kuleta attention ambayo ni negative, na kiukweli kwa sababu ya the way ambavyo wanaishi WCB hawataki kuwapa faida timu pinzani. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu ukawapa faida kitu wapinzani kwa sababu ya hiki kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo Lukamba Official ameweza kusema birthday, lakini hii ni kwa maelekezo ya Simba kwamba andika hivi, fanya hivi, kwa sababu bila kufanya hivi inaonekana kabisa kwamba utakuja kuleta tafrani. Lakini kingine ni kwamba usichokijua ni kwamba Diamond hawezi kumwacha Tanasha kwa sababu kuna damu yake Naseeb Junior, na pia Tanasha pamoja na Diamond wameamua sasa kutafuta njia nyingine ya kuweza kurudisha penzi lao kwa kuweza kutumia hawa watu wa karibu na vitu kama hivyo, kwa sababu kutumia simu yake na kutype happy birthday TANASHADONNA Oketch italeta shida sana, na kuleta shida hiyo pia inaweza kufanya mgogoro mwingine uweze kuibuka. Azona kwamba Diamond ana fight kuwachukua Tiffah pamoja na Nillan kwa sababu ya Zari yuko kule mbali, kwa hiyo inabidi afanye hivyo ili kuwa karibu na wanae. Kwa hiyo inabidi wanasema kwamba kama unashindana naye kakuzidi nguvu, basi kama amekuzidi nguvu basi ungana naye, kwamba kama haiwezekaniki basi inabidi uunganishe nguvu naye pamoja. Na ndio maana Diamond anafanya haya yote kumwandaa Zari, na anamuandaa Zari kwa ajili asije akagundua kwamba kuna lolote kitu au chochote kitu ambacho kinawezekana kikawa chini ya kapeti. Na ndio maana Lukamba hapa ameandika birthday, na pia tujaona Romy Jons akicomment, maana hii ni mipango na maelekezo ya Simba, the way ambavyo anafanya kwa ajili ya kuweza kumteka TANASHADONNA Oketch, kwa sababu ukiangalia kwa umakini ni kwamba Romy Jons sasa hivi ameacha kucomment, sasa hivi anatumia Lukamba. Lukamba baadaye utakuja kumuona mtu mwingine tofauti, anaweza kutumika Tanko Shamte ambaye ni mtu wa karibu. Kwa hiyo hawa watu wanatumika kwa ukaribu zaidi kwa sababu kitu ambacho wanakifanya ni kwa ajili ya kuweza kuunganisha familia pamoja, kwa sababu tayari imeshavunjika vipande viwili, lakini ni kwamba kuna sintofahamu za hapa na pale ambazo zinatokea ni kutokana na Diamond kuwa na mahusiano na wanawake tofauti. Kwa mfano Tanasha, Hamisa. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo wanawasiliana kwa ajili ya kuweza kukutana na kufanya vitu vingine pasipo mashabiki na timu nyingine kufahamu kwamba Diamond anafanya kitu fulani. Endapo akiweka wazi kabisa kwamba ni yeye anafanya hivi, basi mashabiki pia wanaweza kuingia katika mgogoro, lakini pia wanaweza kuingia katika sintofahamu hapa na pale, lakini pia attention. Diamond anaenda na attention ya watu. Akiona attention hii sasa hivi imeanza kufifia, basi anaamua kutafuta namna nyingine ya kuweza kuteka soko na watu waweze kumwongelea. Na yeye tayari ashazungumzaga miaka ya nyuma kwamba hata iweje lazima mtanizungumzia tu, naweza nikatembea bila nguo ili mradi tu niweze kuongelewa. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, share, like and comment.